Jambo, leo nimetembelea soko ingine ya viti hapa Shunde. Shunde ni China Guangdong, kwa mprovinsi ya Guangdong, pembeni ya Guangzhou. Hapa ndio kusoko, yani kwenye vitu vyote vinatokeaga. Vitu vya kwenda Dubai, kwenda Turki, mawapi, huwa vinatoka mwa soko hii ya viti hapa kwa mnaona niko hapa hivi. Hapa ndio soko ya dunia. Kama kisi mnavyoona leo nimetembelea soko, ni soko ya viti. Hivi ni viti ya plastiki. Ni viti ambavyo ni vizuri kwa sababu unaona ni maana ni vitu vipya vipya, unaona? Ambavyo unaweza kuviweka hata kwenye hoteli, huko kwa nyumba, barazani. Viti ambavyo vizuri ambavyo nimefurahi nikasema acha niwaoneshe, pengine unaweza kuwa na wazo ya kuvinunua ama unaweza kuwa na vihitaji vya hivyo. Kama ndio kwanza unaona market channel yetu hii, mimi naitwa Wanyasa. Naishi hapa muda mrefu China, nikisaidia maki watu kununua mizigo, pia kusafirisha nyumbani Afrika, popote pale. Basi, kama ndio kwanza unaona channel yetu hii, nakuomba kwanza jiandikishe subscribe kwa channel yetu, kwa sababu kila inga tuna vipindi vya mpya, kila inga tuna video za mpya tukizungumza kuhusu jinsi ya kuanza biashara na mtaji mdogo, jinsi ya kununua mizigo China kwa bei rahisi na jinsi ya kusafirisha hadi nyumbani Afrika. Tunasaidia maki watu katika vitu vingi. Kama jinsi nilivyowaambia leo, maki nimetembelea soko ambapo unaona hapa hivi ni soko ya viti, ni viti vizuri vya plastiki ambavyo unaweza kuviweka yani kwenye nyumba yako, kama unavyoona vina marangi tofauti tofauti. Ni viti vigumu vigumu ambavyo unaweza kuviweka kwako na vikapendeza. Pia ni viti ambavyo vinaweza vikaenda sehemu nyingi. Kama hii hapa hivi unaona inaweza kwenda kwenye restaurant ama sijui kwenye reception ya hoteli ama nafasi fulani ya massage, kuna kitu kimefungua, sijui kama ni salon, unaona wateja wanasubiria, wanaweza kukaa katika hivi viti hivi. Viti vizuri ambavyo vinapendezesha, pia vinapamba, vigumu, ambavyo vinadumu. Ya pia hapa hivi unaona kama kuna viti vingine virefu. Hivi viti mara mingi wao wanavitumia hata kwenye hoteli ama kwenye ma TV show, vitu kama hivyo, wao wanatumia viti kama hivi. Na hapa hivi unaona kuna viti vingine vidogo vidogo na wenyewe unaweza kuvitia kwenye reception hivyo hivyo na vikapendeza sana. Kama hapa hivi unaona kuna hii meza hii, unaona hii meza gisi ilivyo, gisi walivyopamba, angalia, maana ni plastiki na mbao wamevichanga. Unaona gisi inapendeza hii design hii. Kama ukiona hapa hivi ndani kuna usamaki. Unaona hapa hivi samaki, sijui kama mnaona hizi samaki, sijui kama mnaona kuna samaki ndani. Yaani inapendeza, unaona maji kuna, yaani ni hapa hivi ni kama gisi ni kubudongo, eh? Sawa? Ni kubudongo. Kisha hapa hivi ni maji. Maji ndani kuna usamaki. Hapa hivi kuna mchanga. Unaona? Hapa hivi kama mnaangalia mnaona kama kuna mchanga. Hapa hivi unaona kama kuna miti, sijui kama mnaona hii miti. Hapa hivi kuna miti. Na kama unaona hapa hivi kuna miamvuli, unaona? Kuna miamvuli, kuna mtu, sijui kama mnaona mtu nafasi yenyewe anavyoikalia, unaona? Yaani ni kitu kazuri ambako unaweza kaweka sehemu za vile mabeach, Sio vile mabeach ndani ni kitu kazuri unaweza kukapendeza. Ama wewe kama unajua kuna wazo, unaona nafasi inaweza kupendeza ni wapi, unaweza kusema yaani ni meza nzuri na design nzuri ambayo inapofola. Kama unaiona hivi kila mtu anasema wow, unaona inapendeza kabisa. Na hapa unaona kuna viti vingine vya plastic. Hii viti kama vya hivi, viti ambavyo huwa wanavitumia kwenye harusi. Ya kwenye harusi pasi ya watu wengi huwa wanatumia viti kama hivi. Unaona kabisa yani ina muonekano mzuri kabisa. Ya hapa hivi kuna vingine kama mnaangalia huu mameza ni mameza vizuri kwa rangi rangi tofauti kama mnavyoona hapa hivyo. Na hapa hivi kuna kiti nzuri ambazo ziko kuweka yani kwenye nani ya hoteli. Unaona hapa hivi kama unaweka hapa hivi kwenye reception ya hoteli unaweka hapa hivi, yani nzuri. Yani naikara kabisa, na enjoy. Unaona? Na enjoy kabisa. Ukiangalia meza, viti, najisikia poa sana. Poa sana. Ya bei, siwezi kuelezea bei kwa hivi. Kama unahitaji kujua bei, unatafuta kupitia www.nitunda.com. Mtapata pale vile, mtaangalia kuna bei, au mnaweza kutuandikia pale vile, kuna namba yetu ya WhatsApp. Tutawasaidia kama mnahitaji vitu kama hivi, vitu vizuri vizuri.
Unaona wanakwambia maana mwenye kutangulia kunywa maji katika mtoni, maana kunywa maji mazuri, unaona? Hivi ni vitu vyenye havijajulikana sana, havijavuma vuma, kila mtu ananavyo. Ni vitu vizuri ambavyo naweza kusema mimi vinapendeza. Unaangalia kama hii meza ni meza nzuri. Angalia meza iko hapa hivi. Unaona kama meza gisi iko yani kibarafu. Iko yani kibarafu. Kitu kizuri sana hii. Tofauti hapa hivi. Wow. Unaona kama hii hapa hivi inapendeza sana. Hapa hivi kuna vingine viko hapa hivi. Wow. Inapendeza sana kabisa. Ila sijui kama kwenye kamera kama mnaona gisi nilivyo naona hapa hivi. Kama ukiangalia maana inamungalika, inaonekana vizuri katika macho. Sasa sijui kama kwenye kamera ndio gisi viko. Ukiona gisi iko design nini, fresh sana. Hapa hivi ukiangalia jinsi vilivyo utapenda sana. Utapenda sana. Mimi ambao naviona na macho hapa hivi, maana nasikia nafurahia, nasikia maana napenda jinsi naviona na macho. Ila sijui kama na mwe kwenye kamera mna enjoy jinsi tuna enjoy hapa hivi. Unaona? Ukiangalia design nzuri. Yaani nasema ni barafu. Unaona? Tafikiri ni barafu. Unaona hii meza hii? Ni bala ya meza. Ni barafu. Kuna watu wengine watasikia hata uga kuikala vitu watasema pengine atalungula na baridi. Ila ni material moja hivi yenyewe sijui kama nakwambia aje. Ukiangalia makiti hapa hivi ni balaa, ni moto, ni moto kabisa. Ya, kama jinsi mnavyojua China kila siku inaendelea kutushangaza na mambo mapya. Kila siku wanatokea mambo mapya China. Ili ma design make za mpya za huu mwaka huu. Ya, design make za huu mwaka huu. Naza elimu peke mnaona, mnapenda, mnafurahia nafikiri. Tunafika make mwisho wa kipindi chetu cha leo. Nawaza make moto make mmeenjoy, mmeona make vitu vipya. Kama jinsi tunavyowaambia China kuna vitu vipya kila wakati, kila wakati make wanatoa vitu vipya. Basi tunakuomba sisi video hii usambaze ili watu wengine ambao wanahitaji kununua vitu China wapate kuona, wapate kununua vitu ambavyo wanavyohitaji. Pia tunakuomba pia subscribe, jiandikishe katika channel yetu hii ili usije ukapitwa makina video zetu za kila aina, kila aina kuna video za mpya. Basi tukutanane kule juu. Ciao.